Hapo Rayvanny, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya WCB na wakatoka, na kutoka kwako kulishangaza wengi kwa sababu wewe pia ulikuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Yes. Hivi karibuni ametoka Mbosso ambaye pia yeye anahesabiwa kama kipenzi cha Diamond, lakini pia hakuna mtu aliyefikiria kama atatoka hivi karibuni. Pengine kabla ya kutoka labda alikufuata kwa ajili ya ushauri kwamba unajua Big, mimi nataka, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumsaidia kuingia WCB. Alikufuata wakati anataka kutoka?
Of course yes. Of course yes, aliniuliza na tuliongea, tukashauriana. Na nashukuru uongozi pia wa WCB wameweza kumwachia bila complications zozote, na of course ameachiwa uhuru kuendelea kufanya kazi zake. Na ukizungumzia Mbosso ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana, watu wanapenda sana uwezo wake, na ni msanii ambaye amekuwa anaonyesha uwezo muda mrefu toka ametoka. Mimi nitazungumzia tu kutoka kwenye lebo au msanii kuondoka kwenye lebo. Msanii kuondoka kwenye lebo ni kwamba anakuwa anataka comfort zone ya kuweza kufanya vitu vyake ambavyo anaamini yeye viko sawa. Lakini hilo ndio linakuwaga main. Lakini kitu kingine ni ukubwa. Ukubwa wa msanii kwamba nataka nikue sasa, nitoke nyumbani. Huwezi ukawa wewe miaka yote huko nyumbani tu, huko nyumbani tu, huwezi. Unabidi utoke ukue, kesho usikie Mbosso naye ana Kani FC au ana lebo yake ambayo inasaidia watu wengine. Kwa hiyo that's the thing kwamba ina time itafika ambapo mtu anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili awe kuku ilibidi atoke kwenye yai.
Na kitu kikubwa ambacho wewe ulimwambia wakati anakwambia anataka kutoka, kitu kikubwa ambacho ulimsisitizia ni kipi?
Nilimwambia wale wale wanaokusifia ndo wale wale watakao kuponda. Bahati Bukuku walisema unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinaibuka vikwazo. Kwa unapoona kwamba unatukanwa sana, watu wanakukriticize sana, watu wanakuongelea vitu vibaya sana, you have to know kwamba wewe ni mtu wenye matunda na umekuwa, unatakiwa uweke nguvu uende ku move forward, kwa sababu watu wengi especially kwenye nchi zetu ambazo tunatoka hawapendi, wanapenda kusupport mtu akue, kwamba huyu ndo anaanza anakuwa, na ukikua hawataki ukue sana,